Sikiza music AOP.
Yeah.
Yeah. Unajua matukio kila siku yananifanya saa zingine nifikirie vitu ambavyo hakuna.
Matukio ya kila siku ndiyo nayopata.
Nafikiria nini?
Nafikiria nini?
Yaani laiti peponi kungekuwa mtaani ama mtaa wetu ungekuwa pepo.
Da.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Tungeishi vile tunavyoishi leo mimi na wewe hivi.
Hakuna tunge na mienendo yake.
Ama tungebadilisha tabia na mienendo. Najiuliza swali, kama pepo ingekuwa mtaani, je, hii serikali ingekuwa na mamlaka gani? Tungezienzi mila na kuzepuka tamaduni, kanuni na mwisho Ebola, malaria na ugonjwa ukimwi na kubali. Ukimwona Yesu basi kungoja kurudi, jana vita vingegoma kati ya Arabu na Wayahudi, Sodoma na Gomora, wasagaji na makaaba, pepo iko mtaani. Je, tungeenda kuhiji kwenye Alkaba? Labda watu wangejazana peponi kumwona Mungu, hatungetengana ubaguzi wa Mwafrika na Mzungu, Mkristo na Muislamu, Buddhism na Wahindu, tungefahamu fika dini moja kuna ya mafungu. Wangeacha mbuga za nyama waje mtaani kutalii, wazuru mahali pema kwenye malaika na manabii walokufa lazwe pema. Je, tungemwona Bruce Lee, B.I.G, Tupac, Bob Marley na baadhi ya wasanii. Shetani hangeruhusiwa tahonge walinzi wa peponi, Nyali kungesusiwa, mji bora ungekuwa peponi, klaba tungeenda kulewa, paradiso kila kitu kiko, vipawa maisha ingekuwa na kikomo, tungeishi miaka milioni. Madada angeacha kuzini wakijua Mungu amekuwa jirani, matendo machafu angeonekana, Yehova angehukumiwa hadharani. Vyema kuwa na lugha moja, tuitukuze Kiswahili, na Yesu ingekuwa na umoja, kusingekuwa na lugha mbili. Ukabila ungekwisha. Na je, hivi vita vya kila siku hii inafaa tuishi na uoga na kosa usingizi kila siku. Mtaani ukiona vibao vya waganga, jua kosi stori za uchawi, miti hutupa vivuli, sio ni vizuri kutunza matawi. Mungu ni mkubwa na anatenda, usahau alichokutendea, usilie hujatendewa. Hivi pumzi unailipia? Yeah, wambie hata wasikie, sikia. Yeah, nilishawaambia kitambo lakini hataki kusikia, sikia. Najiuliza swali na wewe pia jiulize swali pia. Ingekuwa vipi kama pepo ingeletwa hapa kwa dunia? Sikia. Tungeishi vipi ama tungebadilisha tabia? Sikia. Labda mi nimechoka kuambia, nimechoka kuambia.
Yeah, yeah.
Najiuliza swali, kama heaven ingekuwa mtaani, je, tungebadilisha tabia ama tungebadilisha mwili? Kina Vera Sidika, je, wangetambua makosa yao kwa kuomba msamaha kwa kuwa walimkosea Mungu wao? Na je, kina Victor Kanyari wangebaki wahubiri? Kanisa siku hizi nyumba Mungu ni duka la mhubiri. Na mimi nahubiri wa kweli wapo, na je waumini wa kweli wapo? Je, hii pepo ingeleta usaka kati ya maskini na tajiri, ufisadi adui wa haki, jange ukiumwa chini ya kifungo cha maisha machashati likokoa uzalendo. Je, hizi bifu na chuki, mama wivu na skendo, wangejifungua rafiki, vumilivu na upendo. Hitler na Idi Amin, si Amin katungeonana, Hurula ingemwona, je tungeruhusiwa kuoana? Na usikabe kupata riziki, wewe subiri takufikia. Hata riziki ingevutwa kwa kamba, ingevutwa kwa kamba gunia. Rest in peace Wangari Maathai, funzo nitatunza. Heaven kuna faidua miti, tungefurahi kula matunda. Jiz mabovu Ngwea Isa na rafiki wa kweli Langa, wambeni peponi kuna visa kwa wachai na wanga. Mapaparazi wana habari wangeshinda kwetu. Eti Kaa La Moto amefumaniwa kila na Yesu. Mitume ndo angeneza injili se tena pasta mashe, tungeshika dini sio kushika nasa na starehe. Nisiishi kwa propaganda na uvume, niishi kwa dalili. Haruni ukuta uvunji kwa ngumi, siishi kikatili. Hatukai sana duniani, barafu nje ya friji huyauka, samaki nje ya maji hufa na hatukawii kusaulika. Najiuliza swali, sheria za Mungu zingefuatwa, watu wangeogopa ama angeendelea kuasi? Na hizi nafasi za chafu zingepewa wasafi. Diamond na kina sisi tungetenda wema, tungeingia wangapi? Yeah, tunabidi tunabadilika saa zingine tunaimba nyimbo kama hizi. Arostonoma nahisi kwamba mateja na mapusha hawangekuwa, au sio? Yeah, vile vile pia masuala ya kufuja mali za umma, unajua mambo na tsunami fuoni azingekuwa ama vipi? Na naamini kwamba watu wangekuwa wako free, lakini sio free muscle. Yeah, tungekuwa tuko free, kila kitu kinafanywa, but sio kuwa free muscle. Yeah, bwana, ndio ya leo kali. Yeah, kama nimekosea samahani, ila nahisi kwamba nimeongea tu kujenga amani na imani. Yeah. Naomba nikifa niende peponi, na pia nakuombea wewe ukifa uende peponi, sio motoni. Tumwachie shetani huko na Firauni. Amini, aminia. Yeah, mapini kama haya, au sio? Yako mitaani, yako redioni na yako kila pahali. Sikia, nyie mna afya mimba, amjui mnaua kijacho. Alafu naamini kwamba huku labda kutakuwa na mameidi, lakini sio la kupiga watoto. Unajua? Yeah, kama pesa ni sabuni ya roho, mbona matajiri wanakuwaga na roho chafu hivi? Alafu naamini kwamba siku ya mwizi ni ile siku atakamatwa na ulimwengu, kwa sababu sio 40 tena, unaweza anza leo wizi alafu ukatokea umedundwa ajabu. Yeah. Asante P. Yeah, asante. Asante sana uliosikiza.